Aliyedharauliwa jana leo ndiye anayeandikwa kwenye vitabu vya historia.
Out something and a goal here finally from the Harambee Stars of Kenya. And guess what? Kenya's usual suspect, Ryan Ogam.
Harambee Stars wanathibitisha msimu huu kila dakika wanapokanyaga dimba la CHAN. Wanaingia kwenye michuano wakiwa underdogs katika Pool of Death yenye wakubwa kama Morocco, DR Congo, Zambia na Angola. Wachambuzi wengi wanawaona kama wageni wa heshima tu, lakini Stars wanageuza hadithi hiyo kuwa simulizi ya udhubutu na moyo wa kupambana. Kwenye mechi ya kwanza dhidi ya DR Congo, Stars wanashinda 1-0 kwa mchezo wa nidhamu na ujasiri, wakionyesha dunia kwamba hawako CHAN kwa bahati. Kisha wanakutana na Angola, mpambano mgumu unaoacha Stars wakiwa pungufu baada ya kadi nyekundu, lakini bado wanatoka sare heshima, wakipigania kila sekunde hadi firimbi ya mwisho. Mechi dhidi ya Morocco ndio kilele cha simulizi hii. Tena Stars wanabaki pungufu kwa kadi nyekundu, lakini badala ya kuyumba wanaibuka wakiwa na roho ya Simba. Brian Omondi kwenye lango anageuka kuwa ukuta wa taifa, akizuia mashuti makali kwa ujasiri wa not in my house. Siraji, beki wa chuma, anapanga safu ya ulinzi kwa nidhamu na nguvu. Mbele, Ogam anaandika ukurasa wa dhahabu, anapokea mpira, anaufanyia control safi, kisha anapiga shuti linalopenya wavu wa Morocco. Kasarani inatetemeka, mashabiki wanapiga kelele, Stars on fire, huku bendera ikipepea kila kona. Kocha Benni McCarthy anaonekana kama jenerali wa vita, akiongoza kikosi chake kwa mikakati ya hali ya juu na kuamsha imani kwa kila mchezaji. Kila mmoja kwenye kikosi anacheza kana kwamba hii ndio mechi ya mwisho, hii ndio mechi ya maisha yake. Mashabiki wakiwa bahari ya sauti na rangi, wanabeba timu kwa nyimbo. Firimbi ya mwisho inapolia, Stars wanabaki wamesimama kifua mbele, Morocco wakiwa kimya. Dunia imenyamaa. Mtu aliyedharauliwa sasa ndiye anayeheshimika, na jina la Harambee Stars linaendelea kuwa headline ya heshima duniani. Harambee Stars, believe the hype. Mimi ni Agadias Ikoha na hii ni Amaica Radio.
They're trying out something and a goal here finally from the Harambee Stars of Kenya. And guess what?